Hapa duniani akiishi, basi ajue pana kitu kinaitwa kesho, pana kitu kinaitwa kesho, na kesho hii iko mara mbili. Kuna kesho ya hapa duniani na kuna na kesho ya akhira. Sasa zote mbili ajue namna ya kuzikusanya kama Muislamu, kama muumini. Hapa duniani mara nyingi wale wanaofanya kazi huwa wana kitu wanasema wanawekeza, investment, kuwekeza. Yani aekeza kwa sababu ya kuweza kuja kunufaika baadaye hapa duniani. Yani anafanya kazi lakini akijua kuna masala ya uzee, akija akistaafu, kile anachowekeza kiweze kumsaidia katika maisha yake. Yani hiyo ndiyo kesho ya hapa duniani. Anaweka kidogo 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 kidogo, kwa yule ambaye ana akili huwa anawekeza kidogo kidogo ili kuweza kuja kunufaika baadaye. Sasa hii ni ya hapa duniani. Sasa kuna kuwekeza akhira, na ndiyo aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa. Kesho ya akhira ndio muhimu. Unawekeza nini
Cha kuja.
kunufaisha siku hiyo, cha kuja kukusaidia siku hiyo, unawekeza kitu gani? Hiyo dunia umeshaekeza kwamba wataka uweze kuishi katika maisha mazuri ya duniani, lakini je, akhira umewekeza kitu gani cha kuja kukunufaisha, ambayo ndio muhimu zaidi?
Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarejesha tena takwa, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi, ndiye mwenye habari zote ya yale mnayoyafanya, matendo mnayoyafanya Mwenyezi Mungu ana habari nayo, yako kwake, ni mazuri ni mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaweka faili hiyo. Sasa ni lazima ile faili ya mtu iwe ni faili ya matendo mazuri, isiwe ni faili ya matendo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja vitu vitano Muislamu aweze kuvipatiliza kabla ya kumfikia vitu vitano vingine. Apatilize vitu vitano kabla ya vitu vitano vingine havijamfikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Haya mambo matano uyapatilize kabla ya mambo matano hayajakufikia, kwa sababu hayo matano yakikufikia, basi haya mengine inakuwa vigumu kuyapatiliza. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia hayataka kabla mautika, patiliza uhai wako, namna unavyoishi hapa duniani. Jiwekee rekodi vizuri, Patiliza uhai kabla mautika, kabla ya mauti hayajakufikia, kwa sababu mauti yakishakufika huwa yamefunga faili, ile faili ishafungwa, hakuna kitu tena kinachoingia isipokuwa kile ambacho umekifanya huko duniani. Kwa sababu hiyo maisha ya hapa duniani ni mtu uyapatilize, kwa sababu huo ndio umri wako, huo ndio umri wako, upatilize ule umri uliopewa, ni miaka 50, miaka 60, miaka 70, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, a'maru ummati, umri wa umma wangu, ma baina 60 wa 70, ni kati ya miaka 60 na 70. Wa qalilu man yujawizuhunna, na ni wachache wanaovuka miaka 70. Ukipata kuvuka miaka 70, basi hiyo ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Miaka 60, 70, hapo katikati. Ikiwa hujajirekebisha, basi nafasi inakuwa ni ndogo kabisa. Hayataka kabla mautika, unapatiliza uhai wako kabla ya kufa kwako, kabla mauti hayajakufikia, pumzi za mwisho hazijakatwa. Jambo la pili, shababaka kabla haramika, patiliza ubarubaru wako kabla haramika, kabla ya uzee haujakufikia, upatilize ushababu, kwa sababu shababu ndio wakati wa nguvu, ndio wakati ambayo mtu aweza kufanya lolote. Sasa ule wakati wa nguvu ule ni mtu aupatilize wakati wa ujana, kabla ya uzee haujamfikia, kwa sababu kisha kuingia uzee kuna baadhi ya mambo sasa hayawezi tena. Kuna baadhi ya mambo au baadhi ya ibada inakuwa ni shida kwake. Sasa ule ujana yatakikana mtu aupatilize pakubwa, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia miongoni mwa wale watu saba watakaofinikwa kwenye kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Mmoja katika hao akiwa ni barubaru, shabun nashaa fi ibadatillah, ni barubaru aliyokulia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sio rahisi, sio rahisi. Yani yeye ameinukia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akamaliza maisha yake hivyo hivyo. Hiyo taikana taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akuafikie, na hiyo mtu huweza kuipata kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Shababaka qabla haramik, upatilize ubarubaru wako kabla ya uzee haujakufikia, kwa sababu uzee ukisha kuingia baadhi ya mambo yanakuwa hayawezekani tena. Jambo la tatu, sihataka kabla sukmika, patiliza afya yako, maana hivi sasa umzima, kabla ya ugonjwa haujakufikia, kwa sababu ugonjwa ukishakufika basi zile ibada zingine inakuwa ni shida kuzifanya, kuzitekeleza. Sasa ile afya yako ile ulionayo uipatilize pakubwa. Sihataka kabla sukmika, patiliza siha yako, afya ulionayo hivi sasa, kabla sukmika, kabla ya maradhi hayajakuvamia, kwa sababu maradhi yakishakuvamia yanapoteza ile afya, basi inakuwa zile ibada ni vigumu kuweza kuzitekeleza.
Utajiri wako kabla fakrika, kabla ya ufukara haujakufikia. Yani kuna ufukara wa hapa duniani, pana na ufukara wa akhira. Huo ufukara wa akhira ni mkubwa zaidi kuliko ufukara wa hapa duniani. Mwenyezi Mungu amekupatia neema, fadhila zake, hiyo si bure. Mwenyezi Mungu amekupatia ili kukujaribu, kukuangalia hiyo neema yake aliyokupatia utaitekeleza vipi, ili upate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghinaka kabla fakrika, upatilize utajiri wako kabla ya ufukara wako. Na ghinaa ya hapa si utajiri wa kupindukia, ni kile ambacho uko nacho unatoa kwa ajili ya nafsi yako. Mfano, hapa msikitini globu imeungua, si mpaka tajiri atokezee. Globu ya shilingi 50, 100, 200, ikiwa nafasi unayo toa ununue globu. Ukishakununua ile, umewekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile ikingarisha hapa, watu wote hawa watakaoona mwangaza, thawabu zinakufikia wewe. Umetoa shilingi 50, 100 au 200. Si kama tulivyozoea ngoje tajiri mpaka aje kitu cha shilingi 50, 100, 200, ambapo sisi wenyewe tunayo nafasi, tunayo uwezo. Kwani huyo tajiri ndiye anayetaka pepo peke yake? Sisi hatutaki pepo. Ghinaka kabla fakrika, patiliza kile ambacho uko nacho kabla hujakosa. Waweza kutamani siku ya kufa ile, lau ingekuwa mimi nimesaidia ile klopu ya shilingi 50, 100 msikitini, maana kila kitu waonyeshwa. Lau ungenunua ile klopu, basi malipo yako yangekuwa ni haya. Waonyeshwa kila kitu, lakini itakuwa ni too late, umechelewa. Ghina ya hapa sio nafasi kubwa, ni kile ambacho uko nacho ukipatilize, utoe kwa ajili ya kujinufaisha nafsi yako, kwani waekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Mwenyezi Mungu hakipotei kitu chochote. Mwenyezi Mungu anakiweka, waenda kukipata siku ya Kiyama. Jambo la tano, firaghaka kabla shughulika, ipatilize ile nafasi yako, yani usikae idle. Siku zote idle yule ni nyumba ya nini? Ya shetani. Yani unakaa tu, kuna kazi yoyote ya kufanya, wakaa barazani na mgoka wako na nini, basi wakati waenda. Hiyo ni nafasi hiyo utakuja kuitamani kuipata wakati shughuli zimekubana, hasa ikiwa ni barubaru. Apatilize sana, kwa sababu akisha kuja kuoa basi shughuli zinamuandama, huyu amemsimamia na huyu amemsimamia, ile nafasi ya kufanya ibada inakuwa ni chache kabisa. Kama hivi sasa ambako tuko kwenye masala ya siasa, watu hawana nafasi hata ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhuhuri yapita, alasiri yapita, magharibi, isha, wiki nzima hana nafasi ya kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwenda kumsujudia. Sababu ni nini? Masala ya kidunia ya siasa. Na leo akianguka tu haulizwi siasa kule, anaulizwa umri wako umeufanyia nini hapo duniani? Tumekupeleka duniani kule kwa ajili ya 1, 2, 3. Je, haya yote umeyatekeleza? Sijayatekeleza. Umefanya kazi gani? Waenda mbio kwa sababu ya siasa, ambao ni msimu, ni masala ya msimu, inapita.
Lakini huku kwa Mwenyezi Mungu
Subhanahu wa Ta'ala umebakia na deni la swala adhuhuri, alasiri, mwezi mzima mtu yuko mbio, hana nafasi ya kwenda kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya masala kama haya. Firaghaka kabla shughlika, upatilize ile nafasi ambayo unayo kabla ya shughuli hazija kuandama, hazija kubana. Mambo matano haya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ameyahimiza sana matano haya, ameyahimiza sana mtu aweze kuyapatiliza kabla ya mengine hayajamfikia yakaweza kumshughulisha na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa.